Kuona kuna baadhi ya makosa madogo madogo yanafanyika, lakini mimi naamini mwalimu ameangalia kila kitu kitakuwa fresh. Yaani kila kitu kitakuwa fresh kabisa.
Na unaonaje sasa Mukoko kacheza na hajacheza muda mrefu, nyinyi mnaonaje kama mashabiki?
Na huu moto ndio ushawaka. Mchezaji ukimuona kama hivyo leo amecheza, kutokana hajacheza mechi nyingi sana karibuni hivi, na leo kacheza vizuri, ingawa ameperform so vile kivile 100%, lakini mimi naamini kwamba kadri mechi zinazokuja Mukoko anarudi kwenye form.
Lazima aluzi kidogo.
Mukoko tunajua ni mchezaji mzuri sana, ila hapa katikati kwa kuwa kupata mechi mbili tatu, lakini naamini anavyorudi hivi kwenye kikosi, mwalimu akiendelea kumwamini, moto unawaka, utakuwa panda mti kata mti, anayetoka na anayeingia, anatoka na anayeingia, moto ni ule ule.
Moto ule ule.
Halidi Mukoko, nani unachagua?
Daktari wa mpira bana. Yule jamaa Afrika Mashariki na Kati, yule jamaa hamna kabisa kumfananisha.
Swali tatanishi hilo. Yaani
Yule namba pasi mbovu anakupa mzuri. Sasa mtu huyo ambaye huwezi kumfananisha na mtu yoyote. Ni fundi wa mpira Khalid Aucho. Kwangu ni fundi wa mpira Khalid Aucho.
Jesus.
Jesus Moloko naye, huyu mtu achana naye sana. Unajua wakati anakuja huyu mtu watu walikuwa wanasema mengi sana.
walimbeza sana wakati anakuja hivi na hivi hivi na hivi.
Tuisila kaondoka, mliomleta hawezi kufanana Tuisila. Kwanza nataka watu watambue uchezaji wa Tuisila na Jesus Moloko vitu viwili tofauti. Moloko anachezea mpira akiwa na akili zake kichwani. Kwanza anajua kufunga. Kwa hiyo huyu Moloko huwezi kumfurahisha Tuisila. Sisi tumeuza kibovu, tumechukua kizuri zaidi ya pale.
Unamaanisha nini nyinyi mmeuza kibovu, mmechukua kizuri?
Mchezaji ambaye ameondoka na amekuja.
Kuna ujumbe kwa mtu au inakuwaje?
Hamna. Sisi hatukuuza Range Sport tukanunue Paso. Sisi tumeuza Paso tumenunua Range Sport.
Hamna kitu kama hicho.
Kuna mtu kanunua paso na nani huyo?
Mbona wako wengi tu.
Huwezi kumuuza Chama ukamchukua Kibu Dennis. Ni vitu viwili tofauti.
Hata siku moja haiwezekani. Vitu
Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, kuna hadi naiweka hapa kwako na ndugu zangu hao wote hapa mashahidi wakiwa wanaangalia. Simba kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10, nyewe waandishi wa habari mko ngapi hapo? Kila mwandishi wa habari mmoja atanidai shilingi 50,000. Kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10 wa Simba, kila mwandishi wa habari hapa anidai shilingi 50,000.
goli 10.
Mashahidi hawa ndugu zangu wote nadhani wananifahamu. Kwa hiyo hii ahadi ninayoweka sio kwamba yaani kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10 kwenye klabu ya Simba, basi kila mmoja nidai hapa 50,000.
10. Haona.
Bana 50,000 hizo, kuna 50,000, kuna 50,000, kuna 50,000, kuna 50,000. Bana kuna jiwe mbili hapa.
Kama 250,000 bado, maana nimeweka bajeti kama 500,000, kama 500,000 hivi.
Inabidi waongezeke. Wewe unahitaji waandishi.
Ninalongea na uhakika nalo ni kwamba mwezi kuchukua hata shilingi 10,000.
Una uhakika.
Jeuri hii inatoka wapi?
Jeuri zinatokea uwanjani au uoni?
Jeuri inatoka uwanjani.
Jeuri inatoka uwanjani. Watu wanapiga pasi mpaka 50.
Alafu na wao tumewaona hawana mpira.
Sasa wewe unajiuliza pasi 50 na maana timu pinzani hamna au? Humu sisi tunapiga hadi pasi 50 hapa.
Leo umehesabu pasi ngapi?
Pila la Azam hapa tumepiga pasi 40.
Leo umehesabu pasi ngapi?
Leo nimehesabu mwenyewe kwa macho yangu nimepiga hadi pasi 45.
Leo.
Kwa hiyo hapa mimi nazungumzia hapa kwa Mkapa. Kuna mtu atakuja kula goli 9 goli 10 hapa kwa Yanga hii hapa kwa Mkapa.
Nani huyo?
Yote anayekuja
Nani huyo anakula 9?
Yoyote atakayejichanganya yule anayetubeza beza yule.
na kuna mtu tunamtaka, haipo mbali sana. Kuna mtu tunamtaka hapa, haipo mbali sana.
Tunamtaka yupo katikati tu.
Mimi namwambia tu nimpe salamu. Hapa tutakachokifanya hapa watapoteana. Nadhani ndio watafukuzana kabisa. Sababu lile tawi lao ambao walikuwa walitegemea wao, Mwenyezi Mungu kamchukua, na ndio mtu ambaye alikuwa anafanyia mipango sana ndugu zetu. Sitaki kumzungumzia sana kwa sababu Mwenyezi Mungu akashamchukua ndugu yetu wa Iringa kule. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanamtegemea, ndio walikuwa bwana mipango wao. Ila sasa hivi watamtafuta mchawi nani pale? Watamtafuta mchawi nani?
Nyinyi mnamtegemea nani mipango?
Sisi tunategemea uwanjani.
Tunategemea kikosi.
Hasa rafiki yangu kuna Alidi au
Nyinyi mnashinda kweli bila mipango?
Hamna mipango yoyote.
kuna Yannick Bangala.
Kuna watu wanalalamikia marefa lakini
Kipa kama
Lepa
mipango nyinyi mipango.
mabeki, wewe unataka nini?
mipango gani?
Mipango si unasema na wao kuna mipango, kwa hiyo na nyinyi mnashinda kimpango mipango.
Sisi
Si nyinyi ni mapacha lakini.
Sisi tunashinda
angalia kwanza na ubora wa kikosi kwanza, angalia ubora wa kikosi.
pacha wetu yule.
Wao timu yao sasa hivi haina tofauti na EF ile ambayo imeshuka daraja kwenye ligi daraja ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuifananisha. Hii timu hii tulikuwa tunaiomba kabisa TFF kama kuna uwezekano wa kuihamisha hii ligi. Hii timu wanaikosea kuchezea ligi kuu Tanzania bara.
Cheze ligi gani mnataka?
Sisi tulikuwa tunataka kama tungeenda kucheza South Africa kidogo hapa, ungetupeka hata Misri kidogo, lakini Yanga kwa ligi hii wanatuonea kabisa kuchezea ligi hii.
Kidogo akatutetee nguvu.
Nakwambia kabisa.
Wewe unadhani South Africa una timu gani ambayo unaweza kuilinganisha na Dar es Salaam Young Africa?
Hii timu haina tofauti na Mamelodi Sundowns. Nakwambia. Hii Yanga inapiga pasi hadi 50.
Unapowazungumzia Mamelodi unawazungumzia mabingwa wa ligi kuu, michuano mikubwa barani Afrika, CAF Champions League.
Sasa ndo kama hawa mabingwa.
Unadhani
Mzee wa Mikito Nunu.